Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea magari 51 ambayo ni sehemu ya utekelezwaji wa mradi wa msaada wa dharura wa uboreshaji wa shughuli za uhifadhi wa utalii Tanzania katika hifadhi ya taifa ya Serengeti, Nyerere na pori la akiba la Selous wenye thamani ya euro milioni 20 sawa na shilingi bilioni 56. Mradi huo unahusisha ununuzi wa magari zaidi ya 60, ndege moja na helikopta moja kwa ajili ya doria, uanzilishi wa benki wa uhifadhi wa jamii pamoja na uboreshaji wa mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye vijiji 55 vilivyozunguka hifadhi hiyo.
Ambavyo tayari imeshakabidhi kupitia mradi huu wa msaada wa dharura. Jumla ya magari 51 yamenunuliwa kama sehemu ya utekelezaji wa mradi huu kwa ajili ya kusaidia shughuli za uhifadhi na utalii katika hifadhi hizi tatu, Serengeti, Nyerere na Pori la Akiba. Hivyo tutashuhudia kupungua kwa kiwango kikubwa cha uhaba wa vitendea kazi. Hivyo ni muhimu sana hifadhi husika kupanga mpango mzuri wa matumizi haya ya magari haya ili yalete manufaa. Moja, kuhakikisha kwamba tunafanya patrol za kutosha kuweza kuwazuia wawindaji haramu. Lakini mbili, kuingia kwa mifugo holela kwenye hifadhi, jambo ambalo sasa jana tumewaambia wafugaji waache kuingiza mifugo kwenye maeneo ya hifadhi. Nachukua nafasi hii kutoa maelekezo kwa Wizara ya Maliasili sasa na Utalii pamoja na bodi na wakuu wote wa mashirika haya ya TANAPA, TAWA, lakini pia hata TFS kuhakikisha kwamba msaada huu wa vitendea kazi unaenda kufanya kazi zilizokusudiwa na uhifadhi wa maliasili na utalii, na kwamba vitendea hivi visitumike kwa namna nyingine nje ya miongozo itakayotolewa na wizara. Tunatambua kwamba hii TFS haipandi, lakini vyombo walivyo navyo vitumike katika kulinda na maeneo yetu. Serikali ya Tanzania inathamini sana na kutambua uungwaji mkono na serikali ya Ujerumani kupitia msaada wa dharura wa uboreshaji wa shughuli za uhifadhi wa utalii Tanzania wenye thamani ya euro milioni 20. Mikataba ya utekelezaji wa mradi huu ilisainiwa mwezi Oktoba mwaka 2021 na kwa sasa inatekelezwa kwa pamoja kati ya TANAPA, TAWA na shirika lisilo la serikali la Frankfurt Zoological Society kupitia Benki ya Maendeleo ya Ujerumani KfW. Na lengo la msaada huu ni kusaidia shughuli muhimu za uhifadhi na utalii katika hifadhi ya taifa za Serengeti, Nyerere na pori la akiba la Selous ili kupunguza athari zilizosababishwa na janga la Uviko 19 kwenye utalii lakini pia uhifadhi. Niendelee kupongeza mahusiano haya ambayo Wizara ya Maliasili mnaimarisha na ubalozi. Hii ni wizara moja. Tunajua tuna wizara nyingine. Kwa jitihada za wizara hii za kuimarisha mahusiano yenu, ikiwezekana msizidi wizara nyingine ili mnufaike zaidi ndani ya serikali. Tunashukuru Benki ya Maendeleo ya Ujerumani kwa haya, lakini pia Frankfurt Zoological kwa Society kwa ajili ya kusapoti timu zetu za TANAPA, TAWA ambazo pia zinaendelea na mipango ya udhibiti na uhifadhi kwenye maeneo haya. Miradi yote ambayo mtaipanga juu yetu TANAPA na TAWA tutaisimamia vizuri tena kwa uaminifu mkubwa ili tusiwakatishe tamaa. Na uzuri sasa tumejipanga vizuri ndani ya serikali. Sekta zote ziko vizuri na wenye vitu wa bodi wanasimamia vizuri kwenye maeneo haya.
Naye Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana amesema utekelezaji wa mradi huu utaendelea kuimarisha shughuli za uhifadhi wa utalii nchini ikiwa ni pamoja na kuimarisha doria kwenye maeneo yaliyoainishwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu mpaka sasa umewezesha kuendelea kwa shughuli za uhifadhi kwenye maeneo haya matatu kama nilivyosema awali, Selous, Serengeti na Nyerere, ikiwemo kuimarisha ulinzi na usalama kwa kugharamia vifaa vya doria kwa askari, ununuzi wa magari 51, ununuzi wa ndege ambayo imelenga msaada kwenye shughuli za doria za anga na matengenezo ya jumla ya magari 104. Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali na kuwezesha upatikanaji wa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, na tozo zote za serikali kwa vifaa na huduma zinazogharamiwa kupitia mradi huu. Serikali imetoa exemption, hivyo kuwezesha kuendelea kwa utekelezaji wake bila mkwamo na fedha zaidi kuelekezwa kwenye shughuli zilizoidhinishwa. Napenda kukuhakikishia wewe pamoja na balozi kuwa fedha zilizotengwa kwenye mradi huu zitatumika katika kuboresha na kuimarisha juhudi za uhifadhi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Misaada hii inathaminiwa sana na wizara yangu na nikuhakikishie kwamba itaendelea kusimamiwa ipasavyo.